SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Yes, time nyingine tena nzuri tunakutana kupitia SamMisago TV. Mimi ni Tudanzo, update yako kila siku. Moja kati ya vitu vikubwa ambazo huwa vinafanya muziki wetu unafika mbali ni kolabo. Tumeshashuhudia wasanii tofauti tofauti wakifika mbali baada ya kuswitch na kujitengenezea kolabo tofauti tofauti na wasanii kutokea nje ya Bongo na kutokea nje ya Bongo wakifanya kolabo na Bongo zaidi. Kibongo Bongo sasa hivi kama utataja wasanii ambao wanafanya poa sasa hivi, basi itakuwa ni ngumu kabisa kuacha kutaja jina la Harmonize, na tukiongelea kwa Afrika ni rahisi sana kulitaja jina la Davido. Washikaji hao hapa wawili wamekuwa wana mafanikio makubwa sana kwenye game ya muziki wao. That's obvious. Lakini moja kati ya picha ambayo inasambaa this time kwenye mitandao ya kijamii ni picha ikimuonyesha Harmonize akiwa na Davido face to face, unajua zile. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza nini kitatokea baada ya washikaji hao hapo kukutana, kwa sababu kwenye historia ya muziki hatujawahi kukutana na kolabo ya Davido pamoja na Harmonize, mbali na wao kuonekana kuwa wote wanafanya muziki mzuri. Harmonize pia amekuwa ni moja kati ya wasanii kutokea Bongo ambao wamefanya collabos nyingi sana na wasanii kutokea nje ya Bongo. Tumeona akifanya collabo kali na wasanii kutokea nje ya Bongo na zikaenda zaidi. Aside that, pia Davido this time amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa kutokea Afrika ambao tayari wamefanya collabo na wasanii wakubwa zaidi duniani, unanielewa uzuri. Na moja kati ya collabo yake ambayo this time inasumbua ni Blow My Mind ambayo amemshirikisha Chris Brown. So kama itatokea Harmonize atafanya collabo hiyo hapo pamoja na Davido, atajitengenezea mazingira mazuri sana ya kufahamika kwa ukubwa zaidi nje ya Bongo na kutengeneza mipaka mikubwa zaidi nje ya Bongo. So swali ni kwamba wamekutana kwa nia gani, au wamekutana tu imetokea kama coincidence, ama kutakuwa kuna collab? I will keep you in touch. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago kuendelea kuzienjoy kali zaidi, ili kuendelea kuwa karibu na sisi. Pia kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, and Twitter tunatumia SamMisago TV. I'm out for now.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.